Sasa kijana, mimi nimekuita wewe kwa sababu huyu mwenzako Kayombe huwa tunaongea naye sana. Kwa tulianza kwanza tukuite wewe ili tujadiliane kuhusiana na huyu mzee. Nadhani na wewe zoruba limesha kukuta, si ndio? Yaani mwenyekiti, mimi ndo usiseme kabisa. Kwa sababu yule mzee ilikuwa almanusra mimi. Hanitoe hata kizazi. Kwa sababu sio kwa kumfyatua alonifyatua mimi. Kwa hiyo yani kama ni hilo basi ni jambo zuri kwa sababu hata maeneo yenyewe haya yanaruhusu. Basi ni vizuri kama wote tuna jambo moja la kutaka kushenyentwa. Tulipelekewa moto wa kisulisuli, maana sio upepo tu, ni moto wa kisulisuli. Kwa hiyo basi tukaona tukuite wewe hapa, maana mimi na mwenzangu huyu kijana mwenzako huyu Kayombe huwa tunazungumza naye na tushakutwa naye yule mzee. Tukaona mchana pakaliki, basi tukatafuta hili chimbo ili tuweze kuongea vizuri. Kabla hujaendelea mwenyekiti, kuna kitu umenichanganya kidogo. Umesema kwenye jambo la kutaka kushenyentwa au jambo la kutaka kumjadili huyu mzee? Maana sijui ni wewe umechanganyikiwa, sijui ni mimi, sijaelewa hapo. Wewe na wewe umeshenyentwa masikio au mbona vitu vingine unajishikilia? Unanikosoa hapa hapa, unataka kijana ajue kama uniheshimu Mungu au? Yaani wewe kipara chako cha ujanani hicho kinakufanya unasahau kabisa kwamba kuna wazee zaidi yako. Mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo unakausha vitu vingine. Nikichapia unavunga kama hujasikia. Samahani mwenyekiti, nimeona mnaongea peke yenu hapo. Sasa na mimi nimepata wasiwasi kidogo. Kwani kuna shida nini? Maana mmeniita afu mnaongea wawili au mnapanga mje mninyongee huku nini au mnataka mnishenyentee huku nini? Maana mmenileta chemba alafu naona mnaongea peke yenu. Kijana. Sasa kama sisi tumepanga tukushenyente wewe na mzee Kigwangala je? Atakufanyaje sasa? Sina atakushenyenta kabisa na mifupa yote atamaliza. Sisi tumekuita hapa kwa sababu tuna jambo la msingi. Lengo letu tuunganishe vijana wote, tuweze kumsolve huyu mzee. Sasa na wewe ukiwa na wasiwasi kijana wangu, sitakuwa kazi bure. Kwa wewe relax. Huyu tunajuana naye tu huyu ana kaumulimuli kamkeleketo fulani hivi. Tunajuana. Kwa hiyo usiwaze. Kama mwingine tulikuwa tunaongea naye wala hata usiwaze. Ni kawaida tu. Ni kweli anavyosema mwenyekiti. Yaani usio na wasiwasi. Wewe ni mwanakijiji mwenzetu. Sasa tukisema sisi tuanze kukushenyenta wewe, inakuwa sasa ni tofauti kwa sababu wote hapa ni wahangwa. Tumekosokosa kushenyentwa na yule mzee. Tukishenyentana wenyewe kwa wenyewe, yule mzee kwake itakuwa sherehe. Atakuwa anachagua tu. Leo mwenye kipara kama huyu mzee mwenyekiti, leo cha kwako, na leo mwenye sharubu, kama mfyatua leo tufyatua, juzi kati nadhani kila mmoja anajua. Kwa ndio hivyo kijana, usiwaze. Unaona sasa ulivyo mshenzi. Unaanza kunitolea mifano ya hovyo, mwenye kipara kama mwenyekiti. Kwani kipara niko peke yangu? Kwani unaweza kusema tu kipara paka uniingizemo kwamba unitaje? Sinajulikana kabisa kwamba na kipara. Kijana, mbona unaanza kuwa unaharibu kazi sasa mapema hivi? Ila mwenyekiti na wewe unagubu. Sasa kwani kipara hauna? Kipara si unacho na ndevu zenyewe zaba sema sijataja. Zimechanuka kama chanuo. Au utafikiri mfagio wa baki barazani. Mzee wangu kwa unatulia vitu vingine. Unaponiongelesha hivi, unamtisha huyo kijana. Soje tumetana huko machimboni tusione na yule mzee. Alafu na wewe tena unaanza tena natoa mfano unaanza tu kunimind. Hem punguza basi hilo gubu, sawa? Haya, samahani kwa mtifuano kidogo wewe mwenzangu. Si unajua watu wenye vipara vile nusu wana shida kidogo. Bora sisi ambavyo kinajulikana kipara ila hawa hawaeleweki. Sasa kabla yote jina lako si ni Jumbe? Nadhani jina lako ni Jumbe ndio. Sasa sisi tulikuwa tuna lengo la kutaka kuunganisha vijana wote wenye hichi kijiji wenye nguvu. Yaani hata kama huna nguvu sijui mlala hoi sijui upo upo tu lakini sawa, ili mradi tukiwa wengi huyu mzee tutamweza. La sivyo hichi kijiji amani inakosekana. Sasa mimi kama mwenyekiti nimekaa nimeona nakuwa hovyo nakuwa hovyo hovyo tu. Ndio nikaja na hili wazo, mimi kama mwenyekiti kiongozi, nikafikiria niwakusanye vijana, nifanye namna ambayo tuwe pamoja ili tuweze kumsolve huyu mzee. Mwenyekiti, mbona unaanza kuchanganya sasa supu na mkojo? Hili wazo la kukusanya vijana, ulilitoa wewe au mimi? Wewe si ulikuwa unaogopa unasema oh sijui mimi ndio nitoe wazo, wewe huna wazo. Mara hii unaanza kujitamba mbele ya umeona kuna kijana hapa unaanza kujitamba, nionekana mimi ndo nimefuata mkumbo, si ndio? Hivi wewe kijana una shida gani wewe? Hivi hicho kipara chako nusu kinakuendesha vibaya eti? Hauna akili zako ziko nusu. Maana kwa nusu ya kipara ndo nusu ya akili zako. Nimekwambia usinichukulie pointi 3 mbele ya huyu kijana. Mimi ni mwenyekiti. Ushaanza tena kunikosoa hapa. Kwani ukiacha iende ufunika kombe, mwanadamu apite, shida ni nini? Mbona kuwa hivyo wewe kijana wewe? Haya kausha sasa mwenyekiti.
Yaani utafikiri ndio kilichotuleta hapa. Unakomalia kitu. Sasa kwani ukikosolewa kidogo si unakausha unakubali? Unaanza kumtisha kijana sasa hapo. Ehe, haya yote unasababisha wewe. Hizo sharubu zako hizo utafikiri manyoya ya kuku zinakuwasha eti. Kwani huwezi kukausha kukaa kimya paka unikosoe? Wewe ndio unasababisha yote hayo na mimi sitaki kukubali kuaibika. Wewe kausha, tulia, mimi niongee. Itafikia tu na wewe utaongea. Shida ni nini kwani? Samahani jamani kwa kuwaingilia. Mimi sijawahi kufika huku alafu naogopa kwa sasa kwa muda huu. Ni vyema tu mkaenda straight kwenye pointi tunafanyaje kuliko mkaa mna discuss tu hivyo mnazozana mimi sasa paka napata wasiwasi. Sina nielewa. Kwa naomba tu twende straight jamani, sawa? Twende tu tuongee yaeleweke. Basi sawa, nimekuelewa. Kama nilivyosema mwanzo, nilijaribu kufikiria nikachanganyua kichwa changu, nikakumbuka na sababu ya mimi kuwa mwenyekiti ni kuhakikisha tatizo linasovika. Yaani sikutaka kabisa kufanya jambo ambalo la kuweza kukiangusha kijiji. Mimi kama mwenyekiti, licha kufyatuka, sijui kutaka kushanyentwa, sijui kupigwa nani, kukimbizwa nini, kutolewa baruti, kukusanya miguu, kufyatuka, lakini nikaja na akili ya kuwaza kwa mimi ni kiongozi, lazima niwakusanye vijana, kijiji changu kiweze kuwa imara, tuweze kuongea, tupange mipango. Kwa hiyo usiwaze kijana wangu, wewe upo na mtu sahihi hapa, usiogope. Hichi kijiji mimi hapa nipo toka kitambo, na hata mizimu ya hapa inanitambua. Mwenyekiti, mbona kama mwenzako akubaliani na wewe vile, yani kama vile unachokiongea anakipinga, nimeona atikisa kichwa alafu mmeangaliana. Kuna nini mwenyekiti, mnanificha? Maana sielewi. Haya, wote hapa naomba mnisikilize, sawa? Nimeshamsikiliza wewe Chakomwe, nimekusikiliza na wewe baba yangu na gubu lako hilo. Sawa? Huyu anataka aondoke, huyu sio anataka abaki, ila amjanisikiliza mimi ninachokitaka. Sijui mnanielewa nyote wawili. Haya, nadhani majukumu yangu kwenye nyumba mnayajua. Ni kuhakikisha hali ya amani inakuwepo kwenye nyumba na majukumu yote yanatimizwa. Sijui mnanielewa? Sasa wakati nikiwa na tafakari mambo ya kufanya nyumba iendeje, mambo yaendelee, nyinyi wawili mnanivuruga, mnanifanya mpaka yani akili yangu inachanganyikiwa, ubongo naona unageuka, yani mbele panakuwa nyuma, nyuma panakuwa mbele, mapafu yanapanda yanabadilishana na ubongo, yani mnanivuruga, nashindwa kufanya maamuzi na kutuliza akili yangu. Si mnanielewa?
Eti majukumu yenyewe hayo kwio.
Haya, we Chakomwe, nimesemaje kuhusiana na kulopoka? Unabisha sasa kwamba mimi sifanyi majukumu yangu, si ndio? Ina maana nyumba ingeendaje sasa bila mimi hapa?
Majukumu yapi? Tena wewe usitake varangati letu tulilete hapa. Vuguvugu la mzee ili hatujamaliza. Sawa? Kwa hiyo ya kwetu mimi na wewe tutadiskasi baadaye. Sasa hivi tushughulike kwanza na wewe mzee. Si unanielewa?
Eti vuguvugu la mzee hatujalimaliza. Kumbe ya kwenu tu wenyewe anawashinda. Kalia kufuatilia ya watu tu. Nyinyi wenyewe hamuwezani kwanza. Mnashindwana. Alafu mnaanza kufuatilia ya wengine. Hii ndoa haisioni popote hii.
He? We mzee unasemaje? Umemsikia mzee wako alivyosema kwamba mimi na wewe hatuoni mbali, sawa? Umesikia eh? Na bado umekaa kimya. Ina maana haya maneno haya wewe hayakuingii na unaona sawa tu. He? Anavyolopoka mzee wako na ndo baba yako huyo anaongea hivi kwenye ndoa yako na wewe upo tu.
Chiku, mimi huyu mzee kanilea, ni baba yangu namjua. Kwa hiyo hakuna kipi ambacho kigeni kutoka kwake ambacho sikifahamu. Labda sasa kukutana na wewe mpenda mashindano ya kuongea na hivi mkereketwa, basi ndio hapo kila kitupa na yani mwendo wa nipe nikupe, akirusha nayo narusha, akirusha nayo narusha, na hivi una generator mama, hauchoki. Kwa hiyo ndio hivyo mama, mimi maneno yake hayanitikisi. Tena ni bora umesema haswa, huyo mke wako ni mkereketwa, ni anapenda kuongea tafikiri generator. Yaani nafikia kipindi humu ndani nafunguaga redio tu ashindane nayo kuongea. Yaani ni anaongea huyu mtoto. Hivi ulimtoa wapi mwanangu huyu?
He, tena bora mimi napenda kuongea kuliko wewe wenye matukio ya hovyo. Yaani mtu mzima lakini mambo ya kitoto. Mara ukaibe si chakula kwa watu, ukimbizwe, mara tupigie kelele humu ndani, mara tumalizie chai. Ehe, hasa unaona afadhali nani hapo?
Side, unamsikia huyu nyumbu wako huyu anavyonidhihaki na wewe upo hapa hapa.
He, we mzee tena unitue nyumbu mwenyewe ambaye hujitambui na kipara chako hicho.
Side, unamsikia huo mke wako Chakomwe anavyoniita mimi nyumbu? Nimemsikia vizuri tu, yaani sio wewe tu, hata yeye pia ni nyumbu. Yaani kwa fupi hamna mwenye afadhali hapa.
He?